Anaweza kawa anakichukua ni kuweza kwenda kwenye michuano hiyo akiwa wachezaji karibu wote wamegusa pitch ama wameshacheza. Wanavyokuwa na wachezaji wengi ambao utimamu wao upo kwenye kiwango cha juu, ni rahisi zaidi wewe kufanya kile ambacho unahitaji kufanya muda wowote na wakati wowote, kwa sababu at the end of the day sio swala la wewe kuweza kutengeneza winning mentality kwa wachezaji ama match fitness, ni swala la wewe kuweza kuhakikisha wachezaji wenyewe mechi hiyo fitness inakuja kwa sababu wana hiyo sababu ya kuwa na match fitness. Sababu wanayoipata ni kucheza ndani ya kiwanja, so kama huwapeleki uwanjani itakuwa ni ngumu wewe kuweza kufikia kile unachokihitaji.
Binafsi yako ni kitu gani ambacho unakitazamia sasa kwa Simba unapokwenda kucheza mchezo wa kimataifa?
Nafikiri wana dhamana kubwa, wana dhima kubwa na wanaelewa umuhimu wa mchezo wenyewe, wanaelewa nini ambacho wanapaswa kufanya kuelekea kwenye mechi hizi. Moreover, wanaelewa kwamba ushindani wao ama mshindani wao mkubwa kwenye ligi na yeye pia hatataka kupoteza alama mara kwa mara kama ilivyokuwa pale awali. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi hivyo ama haiwezi kuwa mechi nyepesi hivyo, hata kama kungekuwa na mazingira ya kupata matokeo kwenye namna ambayo inaonekana ni nyepesi kidogo. Kwa hiyo ni lazima watapambana, watakuja na morali kubwa, watakuja na kujaribu pengine kutengeneza performance bora. Hasa ukitazamia hata huyu Bravo de Maki tunayemzungumza sio timu kubwa hivyo, ni timu changa. Kwa hiyo Simba hatakuwa na excuse yoyote kama atapoteza mchezo huo. Anacheza nyumbani, hatua ya makundi, no excuse kama atapata matokeo yote tofauti.
Bwana, tukushukuru sana.
Shukrani.
Hapo hapo. Shukrani.